Na mtazamaji wa Kikora FM, dakika 90 zikiwa zimemalizika katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, na timu ya Mashujaa alikuwa ni mwenyeji akimwalika Simba Sports Club katika uwanja huu huu wa Lake Tanganyika. Dakika 90 zimemalizika, Simba Sports Club akipata ushindi wa bao moja na kuwalaza na maumivu mashabiki na viongozi mbalimbali wa timu ya Mashujaa, na Simba ikifikisha alama 21 katika msimamo wa ligi kuu. Twende tukasikilize au tukatazame kile ambacho alichoweza kukizungumza kocha mkuu wa timu ya Mashujaa Mohamed Baresi, lakini kocha mkuu wa kikosi cha Simba Fadlu Davids.
Mechi ni nzuri, mechi ni nzuri na tuwapongeze vijana wetu wamepambana, lakini mwisho wa siku tukubali huu ni mchezo. Mchezo kama haujesha manake bado mchezo upo. Kwa hiyo nadhani tumeweza kufanya makosa, tumeweza kushindwa kukaba kwa haraka. Wenzetu wameanza kama unavyojua, ubora wa wachezaji wa timu kubwa kama hizi wanaweza wakakuhukumu. Nadhani kilichojitokeza ni mchezaji uwezo wake binafsi na kujitoa kuweza kumaliza matokeo, lakini kikubwa zaidi sisi tumedominate mchezo na wao wamecheza, lakini na sisi tumecheza kwa maeneo ambayo tulikuwa tunataka kuwadhibiti, na zaidi tumetumia sana mbinu ya kuwadhibiti katikati, na hicho kitu ambacho tumewin. Pamoja na hayo, kikubwa zaidi mimi niseme kuwa mchezo kama huu mwamuzi anatakiwa awe makini sana, awe makini kwa sababu kama kuna lilotokea la kuweza kuongeza dakika, mwache ongeza dakika, tunacheza sote, hakuna kama zinampa mtu fair. Lakini sasa mpira unapokuwa dakika zimekwisha, haina haja ya kuongeza tena kuona unawapa power watu wengine. Hii timu ilikuwa mechi hii ilikuwa aloshindwa ashindwe, lakini ashindwe kihalali kabisa. Kwa hiyo mimi sipendi kuzungumza sana waamuzi, lakini leo sijaridhika kwa upande mmoja. Mdoe hata dakika mbili za mwisho ameweza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi kwake, na ukiangalia aliweza hata kwa wakati mwingine kuyumba kutaka kutoa penalty, lakini bahati nzuri lazima inaweza kumzuia kama hiyo sio pigo la penalty, lakini kwa tayari ameshakuwa tayari kuitoa penalty. Ni umakini kwa sababu kama goli la kona maana yake nyote mna mpira wa kupigwa mnauona, kwa hiyo inakuwa mistake. Na mchezaji nikasema tena, upevu wa wachezaji umeweza kutuhukumu wachezaji wa Simba.
On overall, a good performance and a team performance on a very difficult pitch. So I'm very happy and proud of the players today for not giving up. That is the mentality. It can be in the last minute, 97th minute, we won't give up, we'll keep fighting.
You have to wait up to the last minute to get the victory. How did you feel?
Yeah, that's the mentality we need. We spoke about it the previous years, Man United, Fergie time, and that builds championship winning teams. And you can be 5 points behind, you can be 8 points behind. We still believe, we still fight, and that is the spirit of Simba.
Nikiripoti kutoka uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, mimi ni Herbert Charles wa Kikora FM TZ.